Anasema hata ukimwi sina, hospitalini ugonjwa sina. Sasa kwa nini umeniacha? Design kama nitakumisi sana. Ukifuatilia ile interview ambayo aliweza kufanyiwa Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz, utajua kwamba hiki kitu ambacho nakiongea hapa kina maana kubwa sana. Manager wa Diamond Platnumz, namwongelea Babu Tale, aliweza kuulizwa kwamba hivi kwako wewe unahisi kwa nini Alikiba bwana design kama anazingua kwenye mziki? Yeye Babu Tale alivyosema ni kwamba Alikiba anazingua kwenye mziki kwa sababu hana zile amsha amsha ambazo anazo Diamond Platnumz. As well as Alikiba hatoi ile battle to battle, yani hatoi mziki juu ya mziki kama ambavyo Diamond Platnumz anafanya. Alikiba yeye bwana ni mtu fulani hivi ambaye anadili na target. Yani ninapoongelea target fulani hivi basi Alikiba ndo aga anazidili nazo, kwa sababu Diamond Platnumz yeye wanasema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanazidi kucheza sana na akili za watu, kwamba anafata kila ambacho watu wanakipenda, lakini Alikiba yeye bwana anafata kila ambacho watu wanakipenda as well as anafata kitu ambacho ni bora zaidi. Mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, ni kutonye hilo, lakini pia kwa huu mziki ambao Alikiba bwana leo kuweza kuachia, mimi naweza nikasema kwamba binafsi nimesurrender na nimerudi katika ushabiki ndaki ndaki wa Alikiba. Bwana, tunajua kwamba kabisa kwamba hivi juzijuzi kulikuzuka na kaugomvi ambako kalionekana kwamba kanawachonganisha au kanawarenga Alikiba pamoja na Diamond Platnumz baada ya kualikana katika matamasha yao sijui ni nini, na Alikiba aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuwasanua mashabiki kwamba ile kitu hajapenda. Alafu pili, jana akaweza kutusanua pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anahitaji waandishi wa habari wote pale Posta waende wakazungumze naye. Watu wakataka kujua kwamba nini ambacho Alikiba ataenda kukizungumza, kwa sababu huo mkutano ulikuwa alituita waandishi wa habari kwa kusema kwamba anataka kutoa tamko lake rasmi, au sio? Sasa nikusanue kwamba waandishi wa habari tulikuwepo pale. Cha msingi ametambulisha msanii mpya ambaye kila mmoja amemkubali kwa sababu alijaribu pale kuimba na kuonekana kwamba yes, huyu kweli ni King of Melody, kwa sababu Alikiba anamuita yule jamaa King of Melody. Msanii ni mkali, lakini pia baada ya pale alituambia kwamba twende kwenye viwanja vya Element ili kwenda kuburudika zaidi. Na aliahidi kwamba baada ya kutoa tamko lake rasmi basi tutaingia katika viwanja vya Element ili kwenda kuburudika zaidi, kwa sababu atakuwa na performance pale, au sio? Sasa kitu ambacho nataka nikusanue ni kwamba baada ya kwenda kule Element dakika 4 tu zilizopita, Alikiba ameweza kuachilia bonge la ngoma ambalo linaitwa Mshumaa. Ili goma bwana design kama ni melody fulani hivi ambayo ni amazing sana. Ndio maana mimi nasema kwamba mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, lakini kwa hii naweza nikasema kwamba nimekili na ninarudi kwa Alikiba rasmi. Ngoma bwana inaitwa Mshumaa. Hii ngoma watu wengi sana wameweza kuijaji na kusema kwamba ni dedication kwa mpenzi, kwa mke, mama watoto Bi Amina, mke wa Alikiba. Wengi tunafahamu kwamba Alikiba bwana design kama kwa sasa hivi ameshaachana na mke wake huyo Bi Amina, na sasa hivi ni single boy. Watu wengi sana wanasema oh, mara ana date na meneja wake mpya. Maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani, lakini design kama Alikiba bwana yeye hajali hilo. Yeye anajiita ni single boy. Kwa hiyo kwenye hii ngoma bwana anaonekana kama design kulalamika sana. Anamlalamikia mpenzi wake, anamlalamikia mama wake, anamlalamikia mke wake bwana kwamba ninakumizi sana. Hata kama leo nikifa basi tukutane mbinguni, lakini na uhakika hata kama hatutaonana hapa duniani tena, basi huko mbinguni tutaonana. Anasema hospitalini nimepima ukimwi sina, pressure sina, lakini ninakumizi sana. Ukisikiliza hii ngoma of course hapo ndo utajua kwamba ninachokiongea hiki ni cha ukweli zaidi. Pia nimepita katika comments tofauti tofauti kwenye ukurasa wake ule wa YouTube baada ya kuposti hiyo ngoma. Watu wengi sana wameonekana kuilinganisha hii ngoma na ngoma ile ya Diamond Platnumz Baba Lao. Aisee, nikwambie kwamba Baba Lao Charlie, kwa sababu hii ngoma bwana inaonekana sasa hii kweli ni King Lao. Mfalme wao bwana, sio Baba Lao tena. Je, baba na mfalme kwenye nchi nani mkubwa? Mfalme. That's why Alikiba anajiita King of Music. Alikiba bwana si mtu fulani hivi akupenda battle. That's why hata leo bwana kijana fulani hivi ameweza kujitokeza na kusema kwamba anamrudishia penseli Alikiba watu wengi sana walitarajia kwamba labda atareact vibaya, atamkunja yule dogo, atamtandika mangumi, lakini hapana bwana, hajawa hivyo. Cha msingi alimshika dogo akamwambia, bwana dogo, sio penseli ambayo nilikuwa namaanisha, bali nilikuwa namaanisha A B C D E, au sio? Alikiba bwana, design kama mimi bwana, nimefanya tu kukusogezea, kukusanua kwamba ameachilia ngoma. Ile ngoma ni kali sana, mandhari yake si ya nchi hii, amefanyia kama South Africa hivi. Sasa director wa huko, mandhari ni ya huko, melody ni za nchi hii, lakini si za nchi hii ukizisikiliza kwa umakini zaidi. Alikiba bwana anasema kwamba kwenye appreciation za watu ambao wanapiga melody kali hapa Bongo, anaweza akamtaja msanii Christian Bella, lakini kwa hii mimi naweza nikasema kwamba hata Christian Bella haingii. Bwana, kazi yangu mimi ni kukusogezea kila kitu ambacho kimeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamepata kuzungumzia kwamba Alikiba bwana, mbona uachilii ngoma, Alikiba sijui ni nini. Hii hapo ngoma wamesha kusogezea. Cha msingi wewe endelea kusubscribe katika channel yangu ili uendelee kupata update zaidi. Kesho mimi nitakuwepo pale kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama kwenye Wasafi Festival. Na kazi yangu pia nitakuwa na kusogezea matukio tofauti tofauti. Tukumbuke kwamba kutakuwa na Tiwa Savage pale, atapiga performance, atakuwepo Wizkid, atapiga performance. Wasanii wengi wa kale na wa kisasa kutoka hapa ndani ya nchi ya Tanzania watakuwepo pale pia kupiga performance mbalimbali. Kazi yangu mimi ni kukusogezea tu zile zote ambazo zitajiri. Uendelea kusubscribe katika channel yetu, alafu pili turn on the notification kwa kubonyeza button ya neno subscribe, alafu kisha bonyeza alama ka kengele kale ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.